Kijana mmoja Boydun Adebi mwenye umri wa miaka 32 anashikiliwa na polisi kwa kosa la kumuua muuza sigara katika ugomvi wa chenji ya shilingi 200 za Kitanzania mara baada ya kuwa amenunua sigara. Kijana huyo raia wa Nigeria anadaiwa kutenda kisa hicho kwa kijana aitwaye Mukaila Adam mwenye umri wa miaka 30 siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021 huko kusini magharibi mwa Nigeria katika mji wa Ogun. Mkuu wa polisi katika eneo hilo DSP Abimbola Oyeyemi amethibitisha kutokea kwa mkasa huo na kuongeza kuwa mtuhumiwa alinunua sigara na kuacha chenji ya shilingi 200 na kisha kuondoka akiwa na lengo la kuja kuchukua tena sigara nyingine baadaye kwa kutumia chenji hiyo. Aliporejea, kijana huyo alibadilisha mawazo yake na kutaka apatiwe kiasi hicho cha shilingi 200 badala ya kupewa sigara kama alivyokuwa amekubaliana awali, jambo ambalo Adam ambaye ni muuzaji wa sigara hizo alipinga akisema tayari amekwisha kuingiza fedha hiyo katika mahesabu mengine na kwamba kinachowezekana kwa wakati huo ni kumpatia sigara tu na si vinginevyo. Jambo hilo likazua hasira kwa mtuhumiwa ambaye alianza kumporomoshea makonde ya kichwa kijana huyo ambaye alidondoka chini kabla ya kuamuliwa ugomvi, na muda mchache baadaye akaripotiwa kufariki dunia baada ya kuwa amefikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji ambazo kwa sasa anakabiliana nazo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.